Mambo inaendelea Kenya ya siasa, and there is nothing wrong with politics. Siasa ni mzuri.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Baada ya Rigathi Gachagua kuzindua chama chake cha kisiasa siku ya leo, ni kama imeleta wasiwasi kule Mlima Kenya. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi ndiye yupo taabani. Hana chama cha kisiasa na yeye ndio anategemewa sasa hivi na William Samoei Ruto ili aweze kuwa convince watu wa Mlima Kenya wamletee William Samoei Ruto kura zaidi itakapofika kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kithure Kindiki amekuwa akiingia ground kwa ajili ya kuendelea kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza, kwa ajili ya kuendelea kuwafanyia wananchi maendeleo, kutimiza zile ahadi ambazo William Samoei Ruto aliwaahidi watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2022. Lakini tayari sasa hivi watazamaji wangu, muda umeyoyoma. William Samoei Ruto hana muda wa kutosha kutimiza yale mambo ambayo aliwaahidi hawa watu wa Mlima Kenya. Rigathi Gachagua ameingia kwenye nafasi ambayo ilikuwa na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Rigathi Gachagua anaonekana kuwa maarufu zaidi kumliko William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kithure Kindiki sasa hivi ndio akona muda mchache sana ili kuhakikisha kwamba anaingia ground, anamfanyia William Samoei Ruto campaign ndiposa aweze kupata kura kutoka kwa watu wa Mlima Kenya. Rigathi Gachagua baada ya kuzindua chama chake cha kisiasa siku ya leo, ni kama sasa ametangaza kuanza kampeni zake rasmi. Kuna baadhi ya viongozi ambao wameungana na Rigathi Gachagua kwa ajili ya kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na ukiangalia hiki kikosi ambacho kiko kwa upinzani sasa hivi kikiongozwa na Rigathi Gachagua ni kikosi ambacho kiko imara, ni kikosi ambacho kikipata support ya wananchi kiko na uwezo wa kumng'atua William Samoei Ruto na kutafuta rais mpya pale mwaka wa 2027. Yale mambo ambayo William Samoei Ruto anayashuhudia sasa hivi kutoka Mlima Kenya ni mambo ambayo hakuwa anayatarajia kabisa. Kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza imemletea haya mambo yote ambayo anakumbana nayo sasa hivi. Sio William Samoei Ruto peke yake, hata naibu wake wa rais mbunge Kimani Ichung'wah. Hao ni viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambao wanaonekana kama wasaliti, viongozi ambao wamekataa kuungana na wenzao, viongozi ambao wanaendelea kukubali kufanya kazi na serikali ambayo imefeli kuwafanyia wananchi kazi kwa njia ambayo inafaa. Kithure Kindiki ameendelea kusisitiza ya kwamba hiki chama cha kisiasa ama vyama vya kisiasa ambavyo vinaendelea kutengenezwa hapa nchini Kenya visiwe ni vyama vya jamii moja, visiwe ni vyama ambavyo vinataka kutenganisha wananchi. Na ninajua hiyo yote watazamaji wangu akizungumza hakuwa anamzungumzia mwingine bali ni Rigathi Gachagua ambaye amezindua chama chake cha kisiasa siku ya leo. Na wakati alizindua hiki chama chake, watazamaji wangu, hatuwezi tukasema ya kwamba ni chama cha watu wa Mlima Kenya. Hiki ni chama ambacho tumeona makatibu wake, wale wenyekiti ni watu wa kutoka nje ya Mlima Kenya. Kwa hivyo wakati Kithure Kindiki anasema ya kwamba vyama vingine vinachochea tofauti za kijamii, inakuwa ni kwa Rigathi Gachagua na kuona ya kwamba huyu Rigathi Gachagua ndio tishio sasa hivi, na ni lazima wabuni mbinu ambayo watakabiliana na huyu Rigathi Gachagua asiendelee kuwa maarufu zaidi, hasa katika eneo la Mlima Kenya ambalo William Samoei Ruto anajua kabisa bila support ya watu wa Mlima Kenya itakuwa ni vigumu yeye kushinda kwenye kiti cha urais cha mwaka wa 2027. Watazamaji, sio mchezo kukosa nusu ya kura ambazo ulizipata mwaka wa 2022 kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kipindi hiki vijana wa Gen Z ndio watakuwa wengi na wanaendelea kusisitiza kwamba hawataki serikali ya Kenya Kwanza, hasa baada ya yale matukio ya mwaka uliopita wa mwezi wa 6 ambapo vijana wa Gen Z waliuawa, vijana wa Gen Z waliumizwa wakiupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kithure Kindiki akizungumza siku ya leo akiwa kule Nakuru County baada ya Rigathi Gachagua kuzindua chama chake cha kisiasa cha DCP. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe wa Kithure Kindiki, na kwamba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo inaendelea Kenya ya siasa, and there is nothing wrong with politics. Siasa ni mzuri. Sio lazima sisi zote tusikizane politically. People are free to hold different political opinions. Ile tu tunasema hatutaki uchochezi, hatutaki kugawanya wananchi. Incite the public. Those politics of violence, division, incitement are old-fashioned politics. We must resist those politics as a country. Na wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii, kwa sababu utatenganisha wananchi. Sema hii ni chama ya Wakenya wote, ile ingine ikuwe ni ya Wakenya, alafu tu campaign. Wakati wa campaign ikifika tumenyane, kila mtu atoe rekodi yake. Uambiwe wewe Kindiki, 2.5 years ulikuwa deputy president, ulisukuma nini ikakuja pande hii ya Molo na Njoro na Nakuru? Mradi gani ya barabara, ya stima, ya soko ulisukuma? Ule mwingine na yeye aseme ile alifanya. Mwenye atashinda tumbariki aendelee, ule atashindwa aende akatafute kitu ya kufanya, angojee siku ingine, Mungu atamsaidia siku ingine. Mungetaka tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo wachungaji? That is maturity. That our democracy must mature. Sio kuchemsha wananchi, na hakuna mtu hajakuwa na nafasi ya kuwa kiongozi. Wale watu unasikia wanaongea huko, hakuna mtu hajakuwa na nafasi. Wengine wamekuwa mawaziri, wengine wamekuwa vitu vingine. So everybody will account. Mimi nitaulizwa, wachana na hii ya deputy president. Wewe ulikuwa minister for interior, ulifanyia Kenya nini? Taeleza ile kazi nilifanya kuokoa maisha pale Lamu, Boni Forest, ambapo nilikuamilia hapo. Na hao watu wanaeneza ukabila wajue ya kwamba you are endangering the country. Wakati nimefika hapo Lamu, nimekuta nusu ya watu pale ni watu wanatoka mahali mimi natoka, lakini wanaishi pwani, huko ndio kwao, walizaliwa huko. Kwa hivyo ukileta uchochezi hapa, unaathiri watu wengine ambao wametoka hapa, ambao wanaishi mbali na huko ndio kwao. Ni lazima wakae huko kwa amani na wale watu wamekuta huko. Mimi nitatoa vile nilifanya nikiwa interior hii North Rift, nilijaribu kunyoroshana na banditry kiasi, na nilikuwa huko every day, every day. Nikiamuka North Rift, nikitoka North Rift Lamu, nikitoka Lamu North Eastern. Alafu passport haikukua, hakuna passport ilikuwa Kenya tu. Siku hizi passport inapatianwa every week, every week, every week. Sio ni hiyo ni si I'm giving an account for myself. So mwingine alikuwa kitu ingine aseme. And I'm very careful now as deputy president. I know every part of Kenya wants by the end of this term, before we go for re-election, they want to know what individually as deputy president, of course with the support of everybody else, what is it that I have managed to push through for the people, and not the people of one area, the people of all the areas of Kenya, because ile kiti nimekalia ni kiti ya kusaidia Kenya nzima. Kwa hivyo watu wetu, mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi sinanga mambo mingi. Hata nimeona watu wengine wanaongea maneno huko, me have no issues. Alright? Najua kuna watu wamejaa kiburi, ujeuri, maringo, madharau. Hii dunia tumehubiriwa sisi zote tulalala tutaenda, na hakuna mtu atabeba zozote. Anything. We will not carry anything from this world. So mimi nimetosheka. I am contented. Saa ile niko na hii nafasi, najaribu kusaidia rais ndio.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki akizungumza kuhusiana na hiki chama cha kisiasa cha Rigathi Gachagua ambacho kimezinduliwa siku ya leo, chama ambacho kinaonekana kuwa tishio kwa Kwa William Samoei Ruto na kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla tunapoelekea kwenye ule uchaguzi mkubwa wa urais ujao wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona sasa siasa hapa nchini Kenya zimechukua mkondo mpya. Kule Mlima Kenya mambo yameanza kubadilika. William Samoei Ruto hana bahati tena. Chama chake cha kisiasa cha UDA kinaendelea kudidimia, kinaendelea kupoteza umaarufu, na hiki chama cha DCP ndio kitaonekana kuingiwa na wanasiasa wengi ili washinde kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Chama cha UDA hauwezi kukifananisha sasa hivi na hiki chama cha Rigathi Gachagua. Chama cha Rigathi Gachagua tayari ndio tunaweza kusema chama maarufu ambacho kimetokea sasa hivi pale Mlima Kenya. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.